Naweza kusema kwamba tumeamua, na hapa ninakukumbusha wewe ambaye bado haujatazama album ya My Dream House Season 6, kwa maana ya nyumba ya ndoto yangu toleo la 6. Tumekuachia video 29, album na video 25, sawa. Hizo video 25 ni za ramani za nyumba za kisasa, vyumba viwili peke yake. Kwa hiyo wewe una shida na ramani ya vyumba viwili, unatamani kujua vingi sana kuhusiana na ramani husika, basi ingia YouTube, andika Makazi Mpanda, utaenda utaiona album ziko huko, video nyingi sana. Na kipicha hichi ni sehemu ya kipicha ambacho kilishindwa kufunguliwa, ilikuwa ni kodi iliyojifunga kwa muda mrefu sana. Watu wengi sana walishindwa kujua ni nyumba yenye ukubwa gani na ina vyumba vingapi, lakini hapa ninakuja kukupa majibu ya kwamba hii ni guest house yenye jumla ya vyumba 11. Very simple na ni classic of course. Umeweza kutazama katika picha ya utangulizi pale, na hapa naomba nikwambie au nikuelezee ya kwamba jengo hili lina jumla ya vyumba 11 vya kulala, ikiwa na chumba cha mapokezi, lakini pia kuna store. Sawa, chumba cha mapokezi na store, lakini pia kuna choo cha public kwa ajili ya wale ambao wanakuja kutembea hapa, ambao sio wahusika wa kuingia ndani kabisa. Kwa hiyo unyama unakuwa ni mwingi sana, lakini pia kiwanja hichi au jengo hili lina uwezo wa kujengeka kwenye kiwanja chenye upana wa mita 11. Ishikilie hiyo, upana wa mita 11 na urefu ni mita 33. Kwa hiyo kama una kiwanja chenye urefu wa mita 35 na upana wa mita 15, basi jua utapata eneo kubwa sana ambalo litabakia eneo la wazi, nalo pia tunaweza tukalitengenezea namna likaongezeka kwa vyumba ambavyo ni self, pia ikaleta maana. Hii unaweza kuona inawezekana vipi katika eneo dogo hivyo ikawezekana kutoa vyumba vingi namna hii? Ndiyo, hili ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini naweza nikalijibu kiurahisi sana. Ni kwamba vitu vyote ambavyo huwa tunavifanya au nyumba tunazozitengeneza zinategemeana na mpangilio, na mpangilio ambao unatendeka au unatengenezeka unaweza ukafanya hata kiwanja chako kidogo kikakaa nyumba yenye vyumba vikubwa au nyumba yenye sifa kubwa, nyumba yenye specification kubwa. Yote inawezekana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mpangilio ambao utakaohusishwa pale, na sisi huwa tunatengeneza ramani kulingana na mahitaji, lakini pia na ukubwa wa kiwanja chako. Vile ambavyo kiwanja chako kilivyo ndivyo ambavyo sisi tutakuja na ramani ambayo itakao fiti hapo. Kwa hiyo wewe ambaye una kiwanja chako lakini una mawazo yako kwamba either nataka nitengeneze guest house, nataka niweke guest ya vyumba 7, nataka niweke guest ya vyumba 10, nataka niweke vyumba 20. Sisi tutaangalia eneo lako lina ukubwa gani, na baada ya hapo tutakuja na design ambayo itakuja kufit kwenye kiwanja chako. Na sio tu design ya kukaa kwenye kiwanja, hapana. Sawa, tutakuja na design ambayo itakuwa ni very competitive, na utakapoijenga sehemu yoyote ile pale lazima iwashangaze watu, lakini pia watu waone kuna haja wao kwenda pale pia. Yes, iwe na muonekano mzuri, lakini pia iweze kufit na vitu vyote viwepo, kwa sababu sio tu unatengeneza guest house ambayo itafit kwenye kiwanja cha mtu na bado unajikuta unamaliza nafasi yote, hakuna nafasi ya kuchimba choo, hakuna nafasi ya nini. Hapa tunachokifanya sisi, kila kitu kitazingatiwa, kila kitu kinazingatiwa na nafasi zote zitakuwepo. Kuna chambers, lakini pia kutakuwa na shimo la choo zaidi ya moja, na of course lazima iwe mawili kwa sababu ya uwepo na septic tank, lakini pia kuwa na soakage pit. Mashimo mawili ya vyoo ambayo yatakuwa yakipokezana au yakisaidizana kuhakikisha kwamba kutakuwa na ulazima wa kuwa unasafisha au unatoa takataka kwenye shimo la choo mara kwa mara. Sawa, sehemu ya picha za muonekano wa jengo hili hapa ndivyo kama ambavyo unaweza kuona hapa. Jengo ni zuri sana la kisasa mno. Vile unavyotazama hapa ndivyo ambavyo litaonekana endapo utalijenga. Wengi wamekuwa wakiingia katika trend ya kujenga guest house ambazo zinakuwa ni kubwa sana zikiwa na vyumba vichache. Hii imeshapitwa na wakati, kwa sababu sio kila kitu unachokifanya kwa kuiga, kwa sababu tu niliona sehemu fulani basi nao ufanye. Hapana. Sasa hivi guest house zinatengenezwa, kwanza tuzingatie muonekano, iwe simple ya kawaida, lakini pia iwe na muonekano mzuri. Ikiwa na muonekano mzuri, iwe ndogo ndogo, kwa sababu mtu anapokuja kuangalia anahitaji kwenda guest house, anahitaji kwenda kupumzika sehemu. Unapofika sehemu unakutana na jengo kubwa sana. Of course kinachokujia akilini moja kwa moja ni kwamba eneo hili utulivu hakuna. Sawa, kwa sababu sehemu ambako unajua kuna jengo kubwa, lazima of course kuna watu wengi ndani, lakini pia utulivu hauwezi ukawepo sehemu ambako kuna watu wengi. Hiyo ni ngumu na haijawahi kutokea kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo unapo design jengo linaonekana jengo la kawaida dogo, inaweza ikafanya watu pia wakaja. Sawa, yaani mtu anakuja anaona jengo ni dogo, akiingia ndani anasema oh, muona kama ni kubwa hili, lakini ukiwa kwa nje unaona jengo la kawaida dogo. Na hivi ndivyo ambavyo watu wanafanya, kwa sababu ni strategy ya business ambayo inaweza ikamfanya ikateka hisia za mtu na namna ambavyo anaweza akawa anafikiria kuhusiana na kile Ambacho anachokiona. Hivyo ndivyo ambavyo wengi wanafanya na inafanikiwa au wanafanikiwa, na of course mtu akishafika hapo atakikuta size ya vyumba ni vingi katika jengo moja kwenda vyumba 11, still bado atakuja kupenda huduma. Of course mtu kinachomfanya afike eneo lile sawa ni vile ambavyo anatazama, lakini akishafika pale atakuja kubadilisha hata vile ambavyo alikuwa akifikiria kutokana na huduma ambazo anazozipata hapo. Sasa kama umejenga ovyo ovyo, inaweza ikafikia hata mtu asifike, hata kama utakuwa na huduma nzuri, mtu hata asifike kuona wewe unatoa huduma za aina gani. Sasa hilo ndio linakuwa tatizo na sometimes inakuja kuathiri biashara yako wewe ya guest house. Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu lazima uwe na imagination, uwe na plan, ujue ni nini ambacho kitatokea baada ya wewe kuanza ujenzi. Lakini pia guest house sio jengo la kujenga kila sehemu, hapana. Kuna mahali pa kujenga nyumba ya kupanga. Kwa hiyo usije ukachanganya vitu, jaribu kutafuta wataalamu washirikishe waweze kukupa ushauri. Yapo maeneo mengine unatakiwa kujenga nyumba ya kupanga, sio nyumba ya guest house. Lakini kuna maeneo mengine unatakiwa kujenga guest house. Hivi vitu unaweza usivijue, lakini vinakuja kukuletea majibu ndani ya muda fulani. Unaweza ukajenga guest house ikakulipa miaka 3, baada ya hapo ikakata isikulipe tena, kwa sababu umejenga eneo ambalo watu wanataka nyumba za kupangisha. Kwa nini imekulipa kwa muda mfupi kwanza? Ni kwa sababu watu kwanza wanapata shauku ya kutaka kutumia kile kitu kipya ambacho kimeingia kwenye macho yao, kimeingia katika mazingira yao. Baada ya hapo watakizoea na kukiona cha kawaida, baada ya hapo watakiacha. Lakini kuna baadhi ya maeneo guest house itabakia kuwa guest house tu na itaendelea kukulipa wewe ambaye umejenga, itaendelea kukupa faida wewe ambaye umejenga, tofauti na maeneo mengine. Lakini kuna maeneo mengine ukijenga nyumba ya kupanga inakupa faida mno, maradufu sana zaidi ya ukijenga nyumba ya kawaida ambayo itakuwa ni ya guest house. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi tunavifanya pia. Kwa hiyo kama unajua kabisa unatamani sana kujenga guest house, basi unaweza kutucheki hapo. Namba ya simu ni hiyo hapo 0758 260 690, 0758 260 690. Vile vile nikukumbusha tu ya kwamba nenda YouTube search Makazi Mpanda, hakikisha unatazama album huko. Tumekuwekea album ya My Dream House season 3, season 6 ambayo ina jumla video 29. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.